Uharibifu wa mazingira umekuwa na athari chungu nzima, sio kwa viumbe hai tu, bali hata kwa mimea inayotegemea mvua ama kiangazi ili kunawiri na kuboresha mazao. Ukataji wa miti hapa nchini umetajwa kuchangia pakubwa kutatiza mfumo wa chemichemi za maji, kwa kuwa sehemu nyingi kunapopatikana misitu huenda kuna vyanzo vya maji ya mito na hata kwa miongoni mwa sehemu ambapo shughuli za kilimo zinafanya bora zaidi.
Hali ngumu ya maisha, watu wameonelea wakate miti ili wengine wanauza kuni, wengine wanauza tu makaa, lakini hao ndio wameathiri sana hii environment yetu.
Ruth Namuchuha ni mkulima wa mahindi na mfugaji eneo la magharibi mwa Kenya. Nakutana naye akiwa katika pilka pilka za kutayarisha biashara yake ya kuuza nafaka. Anasema kwa sasa kilimo cha mahindi kimeathirika pakubwa baada ya vipindi vya mvua kubadilika.
Hii weather imeharibu mahindi sana, hata mi mwenyewe sijafuna. Vile nilipanda ilibaki tu hivyo imekauka. Weather inaonyesha tu yani moshi moshi, hakuna mvua yoyote yenye inanyesha. Sasa kumaanisha next year tutakuwa na njaa mingi sana.
Ruth anasema eneo la magharibi mwa Kenya ni miongoni mwa sehemu za milima na kunakoshuhudia mvua za mara kwa mara. Mkulima huyu anasema ukataji miti katika misitu mikuu nchini ambayo imekuwa tegemeo katika kuchangia vipindi vya mvua limesababisha madhara makubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa sasa yamejitokeza wazi wazi miongoni mwa wakulima.
Sina uwezo wa kufanya irrigation kwa sababu sijafikia hapo. Mi huwa sana sana nategemea tu mvua, lakini hii season imetuchallenge kidogo.
Na sasa labda unaona mabadiliko ya hii hali ya anga labda imesababishwa na nini sana?
Ni kama imesababishwa na ukataji wa miti sana sana, kwa sababu vile tuko na hali ngumu ya maisha, watu wameonelea wakate miti ili wengine wanauza kuni, wengine wanauza tu makaa, lakini hao ndio wameathiri sana hii environment yetu.
Mita chache kutoka kwa Mama Ruth na kutana na Duncan Chanzu akipalilia shamba lake. Yeye ni miongoni mwa wakulima wa mahindi na naanza kwa kumuuliza kauli yake kuhusiana na misimu ya mvua mwaka huu hapa nchini.
Kulingana na hii mwaka, watu wenye walitangulia kupanda wamefaidika na wale wenye walichelewa ni kama wametoka sufuri. Juu mwanzo ile mahindi yenye walikuwa washapanda hii msimu, sasa wakati kama huu ilikuwa inafaa mvua ikuwe inanyesha. Naona sasa hakuna mvua, na hiyo mahindi ndio ilikuwa imeanza kuwekelea ndio itoe sasa mahindi. Sasa hiyo jua ishachoma, mahindi ishainama hivyo, ujue mkulima sasa, hiyo ndio hasara namba 1 ya mkulima.
Kulingana na Chanzu, kukosekana kwa mvua ya kutosha kunamaanisha mazao duni miongoni mwa wakulima nchini, na hii inatabiriwa kuwepo tishio la usalama wa chakula.
Wengine wanasema miti sijui inakatwa ati huo nini. Wacha tuachie Mwenyezi Mungu. Juu last year mvua ilinyesha vizuri, wenye walipanda walifaidika, lakini kulingana na hii mwaka yenyewe njaa italemea watu. Next year mahindi watu watakuwa wananunua 200, 150.
Maeneo ya msitu wa Mau hapa nchini, serikali ilianzisha zoezi la kufurusha wakazi katika msitu huo ili kuokoa kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo zilikuwa zikiendeshwa na kutatiza mazingira. Job Bonya, mwanaharakati wa mazingira kutoka shirika la Western Kenya Human Rights Watch, anasema serikali ilifanya jambo la busara kupiga marufuku shughuli za kilimo karibu na misitu ili kuokoa taifa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ile kitu mimi ninashukuru kama upande huu ni kwamba serikali imepiga marufuku kulima katika forest, especially forest ya Mlima Elgon na forest ya upande wa Cherangany na kila mahali, kwa sababu watu walikuwa wameingia ndani sana. Hata mito ile ilikuwa mikubwa imeanza kukauka. Mto kama Malakisi ilikuwa mto kubwa, ilikuwa imeanza kuanduka, mto kama Kuya, vitu vingine. So ninafikiria kutunza mazingira ni kitu muhimu.
Mwanamazingira huyu anasema shughuli za kibinadamu katika misitu nchini zimekuwa na madhara makubwa ambayo kwa sasa yameanza kujitokeza, akisisitiza utunzaji wa mazingira ya misitu ili kuokoa wakulima.
Na hii climate change it will affect us. It have started affecting nchi zingine. Tunaona vile mvua inanyesha, vile landslide na vitu vingine vinaingia, watu wanachoma makaa, alafu mashamba inakuwa bare. Mvua ikinyesha kama wakulima, hiyo udongo inaenda hiyo ya juu, hautalima kwa muda mrefu. Alafu watu wanalima paka kwa mto, mvua ikija hiyo hiyo mchanga ya juu mzuri inaenda. Na ukiangalia mito yetu ile inatoka katika mlima Elgon na Cherangany imepungua kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa sababu ya watu wameingia huko forest, wanakata miti, catchment areas zinakuwa cleared for farming.
Mama Ruth anasema serikali inafaa kufikia wakulima mashinani na kuwahamasisha zaidi kuhusu umuhimu wa kulinda misitu ili kuboresha mazingira ya kilimo.
Hii idara inaonekana inatakana itembee vijijini ione vile watu wanaharibu hii misitu yao, ama hata kuna wengine wanaenda tu wanakata misitu si yao na wanaharibu hii weather vile iko hivi.
Katika maazimio ya mkutano wa mwaka 2021 wa mataifa yaliyostawi duniani G20 kuhusu mazingira, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu shirika la chakula na kilimo FAO, Qu Dongyu, alisisitiza umuhimu wa kuangazia uhaba wa maji sawa na usalama wa chakula ulimwenguni. Katibu huyo alisema mabilioni ya ekari za sehemu za kilimo sawa na malisho ya mifugo zimeathirika kutokana na kiangazi. Mwanaharakati wa mazingira Bonya anasema usalama wa chakula sasa uko katika hali tete.
Food security is at risk kwa sababu kama hatuna chakula cha kutosha, itamaanisha kwamba the government will import, na ikiimport gharama itakuwa juu.
Labda ni hatua gani ambazo zinafaa zichukuliwe kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Sisi ile kitu tunasema ni kwamba serikali, kwa sababu tuna sheria za kutosha, lakini implementation ya hiyo sheria ndio kitu muhimu. Serikali implement zile sheria to the letter.
Makala hii kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wakulima imeandaliwa na kusimuliwa nami Joseph Jira hapa Radio.